Wagwan everybody, karibu kwenye Chemba. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yetu ndio hii hapa, sisi na wewe kuweza kupiga story. Of course wakati unaruhusu na muda ndio huu hapa unaruhusu. Niko na furaha tele kwa sababu siku ya leo niko nimebarikiwa kuwa na moja ya vivutio vizuri sana nchini Tanzania ambavyo tumebarikiwa navyo. Yes, simzungumzii twiga, simzungumzii simba, wale wanyama watano wote siwazungumzii, lakini huyu ni mnyama wa tofauti kabisa. Unataka kumjua ni nani? Usikae mbali nami kwa sababu niko tayari kuhakikisha unafurahi kama mimi ninavyofurahi siku hii hapa ya leo. Leo kwenye Chemba tumebarikiwa kuwa na AGGY Baby, one of the most beautiful girl in Tanzania. Hongera sana. Wewe ni binti mrembo sana.
Asante sana. Nashukuru.
Hivi sifa hizo wewe unazipokea ngapi kwa siku?
Of course ni nyingi sana.
Ni lazima.
Yaani nyingi a lot.
Kwa makadirio unaweza ukawa unatumia message za kuambia wewe dada ni mrembo, zinaweza zikafika ngapi labda? 50, 100?
Hapana, 50 ni ndogo sana. Nadhani ni zaidi hata ya laki kwa siku.
Kwa siku. Dada mrembo.
Yaani ni nyingi mpaka nyingine sifungui.
I say. Hongera sana.
Asante.
Unadhani siri ya urembo wako iko wapi?
Naona watu wengi wakinitumia message wananiambia urembo wangu upo kwenye macho yangu. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Macho fulani hivi kama yanakuita yakuiti, yanakusimamisha hapo hapo.
Yeah.
Utofauti wako wewe na mabinti wengine ni upi kwa unavyojiona?
Kwanza thamani. Mi thamani yangu ni kubwa sana. Yaani kubwa sana kiasi kwamba hakuna binti yoyote, naweza kusema sio Afrika, duniani ameweza kufikia thamani yangu hata ya mahari tu nilionayo.
Okay. Yes. Na watu wanasema hapo hapo kwenye mahari, mahari yako kubwa ndo maana unachelewa kuolewa. Hiyo unazungumza kwamba kutoa kwa sababu ni bilioni 1 na ngamia 50, hii mahari huwezi kuipata kwa kijana yoyote ama kwa mtu yoyote ile.
How come?
Ndio hiyo sababu inayokuchelewesha, lakini kama ungeruhusu kutolewa milioni 2, milioni 1, huenda ungekuwa tayari uko kwenye ndoa yako kwa sasa.
Hapana. Tena this year nimeongeza.
Ha? Imeongezeka?
Imeongezeka. Mwaka uliopita ilikuwa ni bilioni 1 ngamia 50.
Ndio.
Safari hii nimeongeza na ng'ombe 300.
Ha?
Exactly.
Wa nini ng'ombe?
Kwa nini? Sasa hiyo ni mahari ya asili.
Ng'ombe 300.
Yaani mimi sijataka kuongeza pesa wala nini. Nimetaka kuongeza vitu vya asili ya kwetu ya Tanzania.
Kwa ngamia 50, ng'ombe 300 na bilioni 1.
Yes. Na bilioni 1.
Unavyoongeza hivi ni kwamba kuna mtu yoyote ambaye anakuja anajitokeza, hata mwenye ngamia 30 ashajitokeza mpaka dakika.
Wapo wengi, yani wapo wengi na nimefanyia interview kama kwa mwaka huu toka uanze. Nimefanyia interview kama wanaume 10 hivi.
Ambao walikuwa wanataka kutoa hizo mahari
Yes, ambao hiyo mahari imekamilika. Lakini tu kuna vigezo hawajafikia.
10.
Yes.
Sasa itakuwaje? Ni kwamba hutaki ndoa sasa, ndio maana unazidi kuongeza vitu kwenye mahari zako au?
Hapana. Yaani ni kwamba nina vigezo vyangu vingine. Sio kwamba utalipa hiyo mahari ndio utakuwa mwanaume ambaye amekamilika kuwa na mimi.
Okay.
Bado kuna vitu vingine ambavyo naviona uko tayari kutoa. Lakini labda huwezi kunihudumia katika vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua kwa statement yako hiyo, unaangalia vigezo gani kwa mwanaume ukiachana na pesa?
Ukiachana na pesa kwanza, mwanaume awe angalau kwenye benki yake kuacha mahari. Angalau hata awe na trilioni 1. Angalau.
Yaani hiyo ni hela tu ambayo haina matumizi.
Kwenye account benki yake kuacha mahari yangu. Yeah.
Awe na trilioni 1.
Yes.
Ndio huyo unaweza ukawa naye.
Huyo naweza nikafikiria kuwa naye.
Kwa hiyo mwanaume mwenye kiwango labda cha milioni 100, mia ngapi kwenye account?
Na bado yuko chini sana.
Okay. Na muda huo wewe kwenye account yako unakuwa na shilingi ngapi?
Bado. Mimi account yangu haijalishi. Kwa sababu yeye ananifuata mimi. Sio mimi namfuata yeye. Yeye ananifuata mimi.
Yeah.
Kwa hiyo napaswa mimi kumwambia kile ninachokitaka.
Okay. Zawadi kubwa ambayo ushawahi kupewa kwenye mahusiano ilikuwa ni nini?
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano kwanza. Sijawahi kuwa na mahusiano kabisa.
Sasa unafanyaje?
Yaani mimi sijawahi kuwa na mahusiano, ndio maana thamani yangu ni kubwa.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano, inamaanisha kwamba hujawahi pia kukutana na mwanaume ama yeye inakaaje?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano, maana sijawahi kufanya chochote.
Aggy?
Kweli.
Mpaka leo hii
Yaani toka nimezaliwa mpaka leo hii.
haumjui mwanaume kwa maana hiyo.
Hapana.
Mbona kama taarifa mpya hizi sijawahi kuzisikia popote.
Kweli kabisa sijawahi. Ndio maana nachagua ninayemtaka.
Ah, hauna haraka.
Sina haraka kabisa, yani sina haraka.
Hatari. Najaribu kuwaza kama mpaka leo hii kwa siku zote hizi hujamuona ambaye kidogo anafanania, kwa sababu hapo katikati tulishawahi kusikia pia rumors zinasema kwamba wewe na Feitoto kuna kitu kilikuwa kinaendelea.
Feitoto nilitaka kumpa ofa
Okay.
kwa ajili ya tu ya uchezaji wake, mimi napenda anavyocheza mpira na nini kipaji chake. Lakini baadaye nikaona hapana, nilikuwa ni siko sahihi.
Okay. Na ni mtu gani maarufu ambaye unamwangalia unasema huyu naweza nikajaribu naye kwa sababu sijawahi kufanya chochote?
Tanzania hakuna kabisa.
Hakuna. Hivi kuna wasanii wote wa mbele ambao wanakusumbua kwenye DM yako?
Wapo.
Okay.
Wapo. Tena sio mmoja, wengi sana.
Sasa kukupa ofa hata kutajia wawili ambao wanakusumbua sumbua.
Siwezi kuwataja lakini wapo.
Wapo wa kutosha.
Wapo wa kutosha.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya story ambayo ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni mwaka jana baada ya kupata tuzo yako ya mwigizaji bora wa kike. Watu wakawa wanasema Aggy Baby anaigiza nini? Mbona hatujawahi kuona filamu yake hata moja? Hii imekaaje? Wakati unashinda ile tuzo haikukushtua hata wewe mwenyewe?
No. Mimi nilishtuka, nilifurahi.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni kitu kikubwa, achievement kubwa ambayo nimeweza kuipata katika sanaa ya uigizaji.
Okay, Aggy, natamani unitajie hata movie mbili. Watu wakawa wanauliza kama umepewa tuzo ya mwigizaji bora wa kike, hata movie mbili ambazo umeshawahi kuzifanya ni zipi?
Yeah. First of all nimeshafanya Huba.
Ah, Uba, yes.
Yes, ambayo wanaonyesha DSTV, lakini nimeshafanya Panguso ambao mpaka sasa hivi inaonyeshwa Azam.
Okay.
Yeah.
Kwamba watu wanaosema kwamba wewe sio mwigizaji ni uongo.
Watu wanashindwa kujua karakta yangu nikiwa huku na nikiwa kule. Unajua ukiwa mwigizaji bora watu hawawezi kukuelewa.
Na kabisa.
Kwa hiyo kwenye karakta yangu nyingine huwa nabadilika. Sio Aggy ambaye niko hapa.
Yeah.
Kwa hiyo watu nafikiri hawapay attention kwamba yule ni Aggy.
Yeah, okay.
Wananiona ni mtu tofauti.
Tofauti.
Exactly.
Okay.
Lakini nimefanya series ambazo ni kubwa ambayo Azam inaonyeshwa mpaka sasa hivi Panguso.
Okay.
Yes.
Unadhani nini kilikufanya upewe tuzo ya mwigizaji bora wa kike na wakati Tanzania imebarikiwa waigizaji wengi sana wa kike?
Unajua ku act series nyingi au movie nyingi haimaanishi kwamba wewe ni bora.
Na okay.
Haimaanishi kwamba wewe ndio una kipaji.
Yeah, true.
Lakini unaweza kufanya movie moja au series moja ikakutambulisha kwamba ukawa ni bora kuliko wale waliopita, waliofanya 10, 20 nyuma.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tuzo haikuwa ya hapa, tuzo ilikuwa imetoka Nigeria, lakini walifanyia Tanzania.
Okay.
Na baada ya hapa wao wenyewe walikuwa wanaangalia kazi recently za sasa hivi, series za sasa hivi, na kipindi hicho hiyo tamthilia ilikuwa inaonyeshwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo walipoona kazi yangu na wakaona kazi za watu wengine, sio mimi tu, kwa sababu ilitokea bodi ya filamu.
Yeah.
Kwa hiyo wao ndio waliona mimi nafaa kupata tuzo ya mwigizaji bora wa kike, na tuzo ilipitia bodi ya filamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo I think na deserve.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe unavyojiona, natamani unitajie waigizaji wako watatu ambao unaona hawa hawajui kuigiza. Yaani hawawezi wakawa wamekufikia hata kwa uwezo wako ambao uko nao.
Kwa Tanzania wako wengi, almost wote.
Yeah. Waigizaji wote wa Tanzania wa kike hawakufikia.
Hakuna mtu ambaye ananifikia kwenye uigizaji.
Aggy.
Kweli nakwambia.
Kwa hizi movie mbili ambazo umezifanya, tamthilia mbili ambazo umezifanya, si ndivyo?
Yaani hizi hizi mbili nilizozifanya, bado sijaona mwigizaji yoyote wa kike ambaye ameweza kufikia kiwango changu.
Okay.
Yeah.
Na ndio maana ukaweza kupata tuzo nje ya nchi.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Na kipaji gani kingine ambacho unacho tukutegemee kwenye muziki ama kwenye kitu chochote kile cha sanaa hivi karibuni?
Kazi yangu ya muziki bado still ipo, lakini kwa sababu pia nilikuwa na deal na masuala ya uigizaji kidogo ikabidi huko nisimame, lakini bado still ni mwanamuziki.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Na kwenye muziki unajiona wapi baada ya miaka mitatu mitano mbele?
Ni zaidi ya Rihanna.
Okay.
Yaani sasa hivi niko kwenye mazoezi Ambayo yanatengeneza vocal yangu ili nitakaporudi kwenye muziki itakuwa sio ile Aggy wa nyuma tena.
Yeah.
Yaani najiona nachukua Grammy kabisa.
Okay. Okay. Na msanii gani ambao unatamani kufanya naye collab wa Tanzania?
Kwa kweli wapo wengi like Diamond, Harmonize, Nandy, yeah.
Yes. Yeah. Yeah. Okay. Turudi kwenye maisha haya ya kawaida. Unahisi kwa nini watu wanakuonea wivu?
I think cha kwanza kwa sababu mimi ni mrembo. Cha pili kwa sababu mahari yangu ni kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wengi sana wanaona kwa nini yule anasema yeye ana deserve bilioni 1.
Yeah.
Kwani yeye ni nani?
Yes. Yeah.
Ana kitu gani?
Yeah.
Kwa hiyo unaona hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanawake wengi wanasema no, haiwezekani.
Yeah.
Yaani wanakuwa na vitu vingi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Aggy, natamani kujua hili.
Yeah.
Ndoto yako ni kuja kuwa na watoto wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja. Okay.
Mmoja tu. Kwa sababu sitaki kuzaa sana.
Na Mtanzania au wa nje ya nchi? Baba yake ungependelea awe wapi?
Nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Tanzania za kukimbia na mtoto.
Ah, okay. Hautaki hayo mambo.
Hapana, ndio maana nimeweka thamani yangu ile nikipata mwanaume ambaye ninaweza kuzaa naye. Yaani awe full committed.
Okay.
Lakini wa Tanzania anaweza akakuacha na mtoto muda wote. So si kwa Tanzania hapana.
Kwa Tanzania hakuna. Mimi nakufuatilia zaidi kwenye filamu kiukweli, naangalia sana filamu zako, nafuatilia nyimbo zako kiukweli, na ni balozi mzuri.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Yes. So asante sana kwa kuja kwenye Chemba siku ya leo. Umekuwa wakati poa na wakati mzuri sana kuweza kupiga story.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana kwa ambaye umetazama Chemba kupitia YouTube na Clouds TV. Asante sana kwa time yako, umekuwa wakati mzuri sana mimi na wewe kuweza kupiga story. Of course Aggy ameongea vitu vingi sana vizuri ambavyo kwa namna moja au nyingine imekuwa darasa kwa watu wengi sana kuweza kujifunza. Ni wakati mwingine tutaonana tena. Asante za kutosha kwa Kisanga kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Haikuwa rahisi, lakini tumemaliza salama. Ama sivyo, bye bye.